Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana.
Itakumbukwa Zari alikuwa nchini Kenya siku kadhaa zilizopita kwenye masuala ya business ya kibinafsi zaidi na mengine ya kijamii, na baadaye kidogo alifanyiwa interview na kituo cha redio kimoja hivi na kuhojiwa masuala ya mahusiano kati ya yeye na Diamond Platnumz na masuala ya familia yake, hususan watoto wake ambao inasemekana kwamba Diamond Platnumz amewatelekeza. Kufuatia mahojiano hayo, Zari alijibu na kusema kwamba yeye hana mpango wowote wa kumgasi Diamond wala kumburuza mahakamani kuhusu matunzo ya watoto wake, kwa sababu yeye mwenyewe Zari anaingiza pesa nzuri tu na sio mtu wa matukio ya kulilia matunzo ya mtoto. Alisema hivi kwa Kiingereza, "Why should I sue? From my point of view, I feel like it is his responsibility to take care of his kids. If he really believes he has to, I don't see why I should drag him to court to see his kids. For me, I'm not in that space." Aliyasema hayo Zari, na ishu ambayo ilipelekea watu wengi kumlaumu sana Diamond Platnumz na kusema ya kwamba haikei familia yake, yani watoto wake kule South Africa, amewatelekeza. Na mapema siku ya jana Diamond Platnumz alizima ukimya baada ya kuposti picha ya mtoto wake wa kike ambaye ni Tiffah katika page yake ile ya Instagram upande wa status na kuandika pale "My world princess, Princess Tiffah", ishu ambayo imezua gumzo na kuwafanya watu wengi wahisi vitu vikubwa vitatu. Aidha kamposti kwa sababu anataka kumpooza mama yake ambaye hamtaki kabisa kumsikia Hamisa Mobetto, au upande wa pili kamposti kwa sababu ya kile ambacho alikisema Zari kwamba Diamond Platnumz anawatenga sana watoto wake kule nchini South Africa. Hayo yalikuwa ni maoni ya watu wengi sana kuhusiana na swala ambalo limetokea siku ya jana baada ya Diamond Platnumz kumposti Tiffah katika ukurasa wake wa Instagram. Vipi wewe mpenzi mtazamaji wa News TV, una lipi la kucomment kuhusiana na swala hili hapa? Usisahau kudrop comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha bonyeza alama ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha utaona alama ya kengele kwa pembeni ya neno subscribe. Hakikisha kwamba unabonyeza alama hiyo ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alexander ndio mimi, na ukipenda niite The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.